Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Ana Malia. Kipindi hiki cha YU_WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Naitwa Saidi Abdalla Kambangwa, mkazi wa Mabibo, Dar es Salaam. Nimepotelewa na ndugu yangu anaitwa Ali Abdalla Kambangwa mwenye umri wa miaka 34. Amepotea tangu tarehe 25 mwezi wa 5 2020 asubuhi. Huyu ndugu yangu kidogo alikuwa na matatizo ya afya ya akili. Kwa yeyote atakayemuona anaweza kuwasiliana nasi familia kupitia namba 0714 746828 au kutoa taarifa katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye.
Kwa majina anaitwa Yusufu Baraka, naishi Mbagala Chamazi Magengeni, mtaa kwa Mzala. Nimepotelewa na mwanangu anaitwa K Baraka Yusufu, ana umri wa miaka 10, ana matatizo ya afya ya akili, na ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 5 2020 mida ya saa 12 saa 1 kasoro, walikuwa wanacheza nje ya geti nyumbani na marafiki zake watoto wenzie, ila alivyopotea pale hadi sasa hajaonekana. Kwa atakayemuona apige namba 0718 32 58 63 au 07 42 13 71 99 au apeleke taarifa kituo cha polisi kiliopo karibu naye.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Ana Malia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.